Na asubuhi njema mme wangu, ukafanye kazi vizuri, mambo huko yaende vizuri mme wangu kazini, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu urudi salama mme wangu.
Oh, asante sana mke wangu. Mke wangu kipenzi kabisa, kipenzi cha moyo wangu. Asante kwa kila kitu unachonitakia heri. Jamani, najivunia kuwa na wewe, na ikawe siku njema kwangu kwa ajili yako kipenzi changu. Nakupenda sana jamani. Mwenyezi Mungu ndio shahidi na moyo wangu. Hakika sura yangu, mdomo wangu, unaweza usiuamini ukahisi kwamba nakudanganya, lakini ndio uhalisia wangu unaotoka kwenye moyo wangu. Nakupenda sana enjo wangu, na nitakupenda hadi kiama Mwenyezi Mungu akipenda. Asante sana jamani.
Aha, sawa, Mwenyezi Mungu atapenda, usijali mme wangu. Lakini mme wangu, nilikuwa nataka nikuulize jambo kuhusu mdogo wangu kusema ukweli. Sawa mme wangu, mimi nimeshaamini kweli huyu mdogo wangu ni mchonganishi, lakini nilikuwa nataka tumuumbue ili aache huu uchonganishi, maana sio tabia nzuri mme wangu. Kwa hiyo mme wangu, mimi nilikuwa nataka tumuumbue tena, ukiwepo wewe, mimi, yaani ili aaibike, aache hiyo tabia. Mimi sijaipenda kabisa mme wangu, na wala sijisikii vizuri, maana hakufanya kitu kizuri mme wangu. Yaani huyu mdogo wangu basi tu kwa kweli. Awe mme wangu unasemaje? Yaani nilikuwa nataka hata kabla hujaenda tufanye hivyo. Unaongeaje sasa we mme wangu kuhusu hili?
Sawa, upo sahihi. Cha kusema sina, lakini nilitaka nikushauri jambo moja mke wangu. Kuna wakati wanaweza kaja ndugu zako ama ndugu zangu wakakukwaza sana, wakafanya vituko vya kila aina, lakini kumbuka kwamba kukosea kwao, vituko vyao na matatizo yao bado hakujafanya wewe ukate udugu kwao. Bado ni ndugu zako. Ni sana mtu mwenye mtoto, ukizaa mtoto akili zake haziko vizuri, awe mvuta bangi, awe mtu ambaye haeleweki, sawa, atakuwa haeleweki, mvuta bangi, mwenye kasoro, mwenye kila kitu, lakini jibu bado ni mwanao. Kwa hiyo huwezi ukamuua, huwezi ukamfanya chochote kile. Mimi nilikuwa naomba jambo moja mke wangu, unaonaje tu ukimsamehe bure? Kweli ni ndugu yako, amekosea, ametukwaza sote, lakini hebu tuchukulie kama hatujaona chochote kile na tuishi naye kwa wema tu. Nakuomba lakini.
Salamu alaikum mama, za asubuhi mamangu kipenzi. Waalaikum salamu warahmatullahi binti yangu. Binti yangu, kulikoni? Maana leo asubuhi asubuhi umekuja kunigongea, maana sio kawaida yako. Tangia jana sijakuona kabisa. Au umeamua tu kuja kuniona umenimisi mwinga wangu? Niambie basi. Hakuna mapya wala hakuna shida yoyote ile mama, lakini tangia juzi babangu sijamuona, baba mkwe sijamuona. Sasa nahofia labda afya yake, huenda ugonjwa wake wa moyo umeshaamka au labda presha, na ndio maana mama nimeamka asubuhi ili niweze kuwajulia hali zenu. Nilikuwa na hofu sana juu ya baba, yaani sijamuona. Ehe, niambie mama, anaendeleaje? Mashallah, binti mwenye tabia zake nzuri. Jamani, mwinga wangu, Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Yaani naye furaha sana kupata mwinga jamani, mwenye upendo wa dhati kwetu sisi. Mwinga wangu, natumaini utanilea vizuri na huu uzee wangu. Jamani, babako hayupo tangia juzi aliondoka, ameenda nyumbani, anakusalimia sana tena sana, yuko tu nyumbani, wala tu usijali.
Mke wangu ameamka asubuhi na mapema kwenda kuwajulia hali wazazi wangu, lakini hasa hasa anasema hajamwona babangu toka juzi na jana pia. Sasa mke wangu kipenzi anamjali sana baba yangu, lakini baba sio ana shida gani tu jamani. Yaani baba ana roho ya kinyama kabisa, lakini mke wangu baba anampenda sana, anamjali kama babake wa kumzaa. Na kila mara mke wangu huniambia Yeye hakubahatika baba yake kuishi maisha marefu. Kwa hiyo wakati mwingine anamwona baba yangu ni kama baba yake kabisa. Ah, jamani, laiti angejua baba yangu jinsi alivyo, asingetamani hata kumwona. Mwenyezi Mungu, ujalie upendo wa mke wangu endelee kuishi. Hakika nawapenda sana wazazi. Madam, tulikuwa tuna hofu sana juu yako, hasa mimi. Maana unavyoniona hivi nimekesha na kutafuta kwa kweli. Sikuamini kama ningekupata katika mazingira hayo, halafu upo mwenyewe tu madam. Na mimi ningependa kukushauri kwamba hata kama una stress, hata kama unahisi una msongo wa mawazo kupita kiasi, jitahidi basi udhibiti hasira zako, udhibiti moyo wako madam. Inaweza likakupata jambo baya nje tu na bosi au mimi, bado likiwa limetokea, lishatokea, tunakuwa hatuwezi kurudisha maisha nyuma tena. Mimi nahofia sana usalama wako. Kama unavyojua wewe ni mke wa tajiri, kwa hiyo unakuwa unawindwa na vitu vingi sana, watu wanaofanya nao biashara ambao hawakubaliani, mambo mbalimbali, maadui na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nakushauri uwe makini sana madam, sio kama nakufundisha namna ya kuishi, ila ni vyema basi ukazingatia mfumo huo na kuomba, lakini sio kwamba nakuforce, hapana.
Umeongea mambo mengi sana juu yangu, najua unanitakia mema, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Tukifika pale njia panda ya Usavei, naomba unipe gari, nataka niende kwa mamangu, nikamfuate mamangu. Halafu na utatangulia, usiingie ndani, unisubirie mpaka pale nitakapofika. Endapo mume wangu atakuona, naomba umwambie umenikuta nyumbani, nilikuwa nimeenda kwa mama. Mama yangu nimemkuta na hali mbaya sana. Hasa akikuuliza kuhusu simu, mwambie simu nimeiacha nyumbani hapo, imo ndani. Umeelewa? Lakini naomba usichanganye maneno. Najua ulivyonikuta, lakini ngoja nikwambie, utakuja ufahamu muda si mrefu mambo yanayoendelea. Wala tusijali, yote ni maisha tu. Kwa naomba ufanye hivyo. Mume wangu mwambie umenikuta kwa mama na nimemfuata. Kwa hiyo nikishafika na mama ndio na wewe uingie ndani. Endapo atakuona ndio useme hivyo. Nadhani umenielewa.
Sawa sawa, nimefurahishwa na kila hatua unaoifanya, ila nahitaji ufanye jambo moja. Nimekuja hapa kwa dharura moja tu. Nahitaji uende kule kwenye ule mradi wetu mpya ambao aliuanzisha Sofia. Nataka ukanifanyie kitu kimoja ambacho nimekipenda kutoka kwako. Kwanza ukakague matumizi yote yaliyofanyika, pesa zote zilizoingia na kutoka. Nahitaji unifanyie mchakato huo haraka iwezekanavyo, na pia nahitaji unipatie jibu jioni ya leo au asubuhi. Boss Kazora, awali ya yote mimi niseme tu kwanza asante na nashukuru sana kwa kunipa ushirikiano mwema. Kitu kingine, nashukuru kwa kuweza kuidhinisha uaminifu wangu kwenye kazi zako. Naahidi kwamba kazi hiyo ulionipa kwenda kufanya ukaguzi wa hesabu nitaifanya kulingana na taaluma yangu jinsi ilivyo. Nikuhakikishie tu kwamba nitakuwa mwaminifu, nitafanya kazi kwa utii, heshima na hekima pia, na nitakuletea majibu mazuri kabisa, na utarajie kwamba matokeo yangu ni kile ambacho kimefanyika kule. Nashukuru sana bosi Kazora, asante sana bosi wangu jamani. Mdogo wangu Nshemile, nikusihi jambo moja. Unajua, unapofanya biashara na watu au kufanya kazi na watu, kuna dhana moja inayoitwa heshima, bidii na uaminifu. Sasa baadhi ya vitu kwako naanza kuviona na kuhakikishia kwamba kama utaenda kwa mwendo huu unaweza ukafika mbali sana. Na nikuambie kitu kwamba umeanza vizuri sana sana sana. Sikutarajia kama hesabu tazikuta ziko vizuri kiasi hiki. Na sasa kuna jamaa zangu wameanza kunipigia simu wakinisifu kwamba usimamizi wa kampuni kwa sasa umeimarika, una heshima, kauli nzuri na mahusiano mazuri baina ya wateja. Kwa jambo hili sasa naomba nikupongeze tena, ila kashughulikie kwanza hiyo kazi niliyokupatia.
Mr. Katunzi, hiyo unaichukuliaje? Maana kwa sasa unaonekana wewe ni msanii chipukizi kabisa, lakini msanii ambaye una uwezo mkubwa. Tumeweza kusikiliza baadhi ya mashairi yako. Mashairi yako na bamba sana.
Una mashairi mazuri, una mpangilio mzuri na uimbaji wako pia ni mzuri, lakini pia hata sauti yako unajaribu kuiweka vizuri zaidi. Wewe unahisi kwamba hiki kitu kikoje upande wako na unaupokeaje wito huu na mapokezi haya kwa mashabiki ambao wanakuona ni msanii mpya ambaye unaibukia kwenye tasnia ya muziki lakini unafanya vizuri zaidi? Ili unalisemeaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru sana na asante pia kwa sapoti yenu. Awali ya yote mimi naweza nikasema kwamba nawashukuru sana waandishi wa habari ambao wanajaribu kufanya mahojiano na mimi na kupeleka mziki wangu mbali zaidi. Lakini cha pili, napenda sana kuwashukuru mashabiki zangu ambao wamenipokea. Mimi naahidi kwamba nitafanya kazi nzuri sana na naahidi kwamba mimi ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri, nitafanya makubwa zaidi ya haya, ila ninachokiomba ni sapoti tu. Kama unavyojua game la sasa, bila sapoti hakuna kitu. Wapo watu wengi wana vipaji vizuri huko mtaani, lakini wamekosa support. Kwa hiyo nachohitaji ni kusapoti tu kazi zangu, vile ninavyofanya na kuamini uwezo wangu ambao ninao sijautoa zaidi. Hilo tu ndio naweza nikalisemea kabla ya yote.
Sawa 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 sawa. Nimependa vile unavyojieleza. Unaonekana ni mzoefu sana wa interviews mbalimbali. Lakini sasa Mr. Katunzi, kabla hatujaendelea na mahojiano, ni kuna maswali ambayo nahitaji nije kuulize. Nataka nikuulize maswali ya kuhusu mambo ya ndoa, umezaliwa wapi, umekulia wapi, umri wako, kama hutojali, umesomea shule gani. Lakini kabla ya hayo yote kwanza, Mr. Katunzi, nilitaka kwanza utupe kionjo kimoja, walau mistari miwili mitatu, ili mashabiki zako wakae sawa na wakae tension kwa ajili ya kukusikiliza maswali ninayotaka kwenda kukuuliza hapo baadaye.
Nilitamani niwe na yeye tudumu katika ndoa, lakini kipato maisha magumu kwangu likatia doa. Mapenzi, mapenzi, bila pesa hayaendi. Mapenzi, mapenzi, bila pesa kitu bure. Oh, yeah, yeah.
Wow, wow, wow. Kionjo kizuri sana, kizuri sana kionjo. Lakini Katunzi, nitaka nikuulize swali moja. Kwa nini mashairi yako mara nyingi yanakuwa kama mtu ambaye anaumizwa, ateseka teseka na mapenzi? Au na mashairi mengine pengine, maana kila ukitoa kionjo ni kionjo cha kuumizwa tu na mapenzi. Au labda hiki kishawahi kukutokea au kinakutokea mpaka sasa cha kuumizwa kwenye mapenzi? Au inaonekana kuna mtu unampenda sana ila anakusumbua sumbua, ndio maana unatunga mashairi ya kiasi hiki? Au samani lakini. Samani, unaweza ukanitajia majina ya huyo binti yako ambaye amepotea, na unaweza ukanipa ushirikiano kwamba mara mwisho alikuwa mazingira gani, alifanya nini, au simu yake, mtu wa kuongea naye, pengine wewe au mama au mtu yoyote yule. Binti yangu anaitwa Teresa James na mimi ndiye James. Mara ya mwisho kuonana na binti yangu alituaga anaenda kazini. Huwa ni kawaida yake mara kwa mara kwenda kazini. Anafanya kazi moja ya kampuni ya uuzaji wa magari hapa mjini. Yeye ni tuseme kwamba ni mtu wa usafi, ila hivi juzi alituambia kwamba ameshikilia nafasi ya usekretari baada ya yule sekretari aliyekuwepo kupisha uchunguzi wa tuhuma za kazi zake alizokuwa anazifanya. Kwa hiyo hakuweza kutupigia simu kwa sababu huwa akitoka asubuhi hawezi akatupigia simu hadi atakaporudi, na hawezi akatupigia simu kwa sababu mara kwa mara tuko naye na tunaishi naye nyumbani. Sina taarifa zingine isipokuwa leo ni siku ya pili hadi ya tatu sijamuona nyumbani. Tumeona tuje tutoe taarifa baada ya kufika ofisini kwao, nao pia hawana taarifa sahihi. Nadhani hata bosi wake yupo anakuja, yupo njiani. Sawa mzee James. Sasa muhimu mzee James nikwambie jambo moja, unaweza ukaenda kukaa tu pale nje ukasubiria. Tumsubirie aje bosi wake huyo uliyesema kwamba anakuja, akishafika naye pia nitamchukua maelezo. Nikishamchukua maelezo tutalinganisha taarifa mbili zote, yani upande wako na upande wake yeye. Baada ya hapo sasa tukishathibitisha kwamba naye pia hana taarifa na akatupa dondoo za mwisho kwamba mara mwisho kuonekana ni lini, tutajua sasa tutaanzia wapi. Maanake taarifa za kule na huku ni muhimu sana. Ila mimi niseme tu kwamba binti yako Mwanzo sikukwambia binti yako sio mgeni, sio mgeni, namfahamu sana. Ulivyoniambia majina yake nikaa nimeshamtambua tayari. Binti yako mara mwisho alikuwa na kesi na mtu mmoja hapa. Kwa hiyo alikuja kuripoti kesi na walimaliza, walikubaliana, wakamaliza kama familia, wakaondoka. Sasa sina taarifa zingine, ila akija bosi wake nimuulize, tutajua pa kuanzia, ila tutapata njia tu, manake mara ya mwisho hata mimi nilionana naye.
Ninachohitaji ni jibu moja tu niokolee muda. Unavyoniona hapa, nina wito kituo cha polisi kwenda kuripoti upotevu wa Tereza. Tereza amepotea katika mazingira ya kutatanisha tangu alivyosema kwamba anaenda kituo cha polisi kuripoti kwa ajili ya kuweka mambo sawa na kina Queen, mpaka sasa hajaonekana. Ila sasa nachohitaji kutoka kwako saizi uniambie jibu moja tu. Ulikuwa wapi jana usiku? Na ni kitu gani ambacho ulienda kukifanya ukachukua takribani masaa 2 hadi 3 haupo hapa nyumbani? Na kwa nini unidanganye? Eh? Na kuuliza, mbona unikodolea macho?
Mme wangu, kweli kabisa nilienda nyumbani. Sasa mimi nitakudanganya ili waje mme wangu? Na ulivyompigia mama, labda nilikuwa sijafika. Na ndio maana nilivyofika tu mama akasema ulikuwa umenitafuta au ulikuwa umempigia mama. Kwa hiyo mme wangu, mimi siwezi kukudanganya. Nilikuwa nimeenda nyumbani. Hata hayo masaa 3 unaosema eti masaa 3 2, nilivyofika nyumbani alivyoniambia tu umempigia simu unaniulizia, ikabidi nisikae, ikabidi nirudi. Sasa nilivyorudi tena changamoto ya barabarani, si unajua foleni, nimekaa kule hadi ya masaa 2 3 yote yakapotelea kule mme wangu. Lakini mimi siwezi kudanganya mme wangu. Naomba uniamini jamani. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nakwambia ukweli mme wangu. Mme wangu, mme wangu, nasema ukweli. Nasema ukweli wote mme wangu. Usinipige mme wangu, utaniumiza. Mme wangu, mimi siwezi kukuficha wewe. Mme wangu, nakwambia ukweli kabisa. Naongea ukweli wote naojua mme wangu. Mme wangu, usiniumize. Mme wangu.
Ah, kumbe punda bila mjeledi haendi. Punda bila mjeledi haendi. Na nataka ueleze kila kitu. Ueleze kila kitu hapa. Sitaki kupepesa hata jambo moja. Maana kwa sasa nakuona unataka tuanze kuishi hivi. Nianze kukushikia viboko, nianze kukuzaba vibao, au nianze kuwa natoa mkanda na kuadhibia mkanda. Na mimi maisha hayo siyawezi. Siyawezi kabisa. Siwezi kukaa na mcharuko kama wewe. Siwezi kukaa na mcharuko kama wewe. Kama umeshindwa kuishi maisha ya ustaarabu na kujiheshimu, sijazoea kupiga mimi. Mimi nimezoea kumbembeleza mwanamke na kumpenda, sio kumpiga na kumchukia. Si unanielewa kwa makini? Unanisikiliza lakini?
Ehe, kuliko na wewe tena hapa Ana. Umejia nini Ana hapa? Sio ulikuwa unatoa maneno makali makali ulianza kunitukana. Haya, kimekuleta nini hapa? Umesahau nini hapa Ana nakuuliza? Kulikoni? Umejia nini? Umefuata nini kwangu? Shangazi bana, hebu tuyaache hayo. Shangazi, unavyoniona mimi hapa, sijalala nyumbani. Yaani nimeshinda usiku kucha natembea. Nimefika sehemu nikawa nimekaa nimesinzia. Akaja rafiki yangu, tukaanza kuzungumza pale hadi pakakucha shangazi. Sasa mume wangu amemtuma mlinzi anitafute. Sasa mlinzi amenipata njiani. Sasa shangazi yangu, mimi nataka uniokoe. Nimekuja hapa. Nataka twende wote nyumbani, nimekuja na gari langu. Ufike mwambie hivi mume wangu nilikuwa kwako, nimelala kwako shangazi. Alafu useme hivyo ulikuwa umezidiwa, nilikuja kukuona kwa sababu ulikuwa umezidiwa sana. Nisikie shangazi, yani uonekane ulikuwa mgonjwa. Na ukiwa unaongea shangazi yangu, onekane kweli shangazi ni mgonjwa. Naomba shangazi yangu uniokoe, nakuomba. Yaani shangazi, nakuomba sana shangazi uweze kuniokoa kwa hili. Nakuomba sana jamani shangazi yangu. Sijawahi kuwa mjinga kiasi hicho Ana. Narudia tena, sijawahi kuwa mjinga kiasi hicho. Siwezi. Tafuta mjinga mjinga mwenzio, umpeleke kwa huyo Mkenya wako mpumbavu mwenzio. Maana yeye ndo anaweza kukuvumilia ila sio mimi. Ukiwa hauna shida, unaniona mimi omba omba, sifai, maskini, yaani kwanza unaniona kama sio ndugu, unanitukana.
Ukishapata shida unajua mimi ni shangazi yako, mimi ni ndugu yako, mimi ni mama yako. Naomba uniache na maisha yangu. Katafute mwongo mwenzio wala sio mimi. Yaani ukiwa na shida unajifanya wewe ni mtoto mzuri sana. Sasa kwa taarifa yako Ana, mimi na wewe uhusiano haupo. Nimetosha mama, nimetosha. Umenizalau vya kutosha. Yaani wewe mtoto unadharau sana wewe. Ukipata shida ndio unaona mimi ni mtu. Sasa na mimi leo sikuona.